Changamoto katika taifa la Kenya.
Ripoti ya Wizara ya Afya kupitia idara ya kupambana na ugonjwa huo ikionyesha kaunti za Nairobi, Meru na Kiambu zinaongoza kwa maambukizi mtawalia.
Baadhi ya vikwazo dhidi ya kumaliza maambukizi ya ugonjwa huo ni kuchelewa kupimwa na kutibiwa.
Na kama anavyotuarifu Emily Chebet ni kwamba mashine za kisasa zinazotolewa na Wizara ya Afya zimesaidia kutoa tiba haraka.
Huyu ni Peter Muroki akiwasili katika hospitali ya Mutuati katika eneo bunge la Igembe Kaskazini katika kaunti ya Meru. Hii ni mara ya 23 ndani ya miezi 6. Peter anatibiwa ugonjwa wa kifua kikuu katika hospitali hii. Matibabu ya TB yanachukua muda wa miezi 6 mfululizo kukamilisha dozi. Kwa wakati mwingine mgonjwa anapewa dawa yote ya miezi 6 ama anapewa ya miezi 3 mara mbili. Lakini kulingana na daktari mkuu katika hospitali hii Titus Mutura, wagonjwa wengi wanakosa kufuatilia matibabu hayo vilivyo. Ndiposa Peter pamoja na wagonjwa wengine wanalazimika kufika hospitalini kila wiki.
You realize that this patient has not come. So this linkage assistant, with the help of the CHV, will go to look for that patient. So we have every box named after a patient. Instead of giving them drugs for 6 months, because sometimes they will not come back.
Muroki anasema alipata dalili za ugonjwa wa kifua kikuu mwezi wa pili mwaka huu, lakini kwa sababu hakuelewa dalili za ugonjwa huo, alinunua dawa dukani mara kadhaa kabla ya kuamua kufika hospitalini.
Ninakohoa na usiku na kutetemeka usiku na kuota ndoto mbaya mbaya. Nikasikia tu wacha niende nipimwe.
Kuna wale wanakuja after 1 week, kuna wale wanakuja after 1 month, mtu anakuja dawa zake, tunakaa tukiwapima vile wanaendelea. Ukiona huyu ameenda chini kidogo, unajaribu kumuinua.
Ni safari ndefu kwa Peter Muroki na wagonjwa wengine wa TB, safari ambayo wanasema ni muhimu katika juhudi zao za kupata nafuu.
Nimekunywa dawa kwa miezi 5 na siku 20 saa hii.
Ni siku 10 zimesalia kwa Muroki kukamilisha dozi ya dawa hiyo ya kifua kikuu, huku Faith Kagwere akiwa amebakiza wiki 2 kukamilisha matibabu.
Mimi niliendelea kukula kila kitu niliambiwa nikule. Nikaendelea kukula ile inaitwa mboga. Nikaendelea kutumia ile inaitwa fruti yote, vitamini yote.
Najua aliniambia hata niwe nanunua uji, mimi nameza dawa na maji. Hadi ile chakula waliniandikia mimi sipati. Mimi ni hasura.
County governments and the government in general, and even partners, need to really focus and see how they can collaborate with other departments so that these TB patients can actually benefit from food support.
Kuwepo kwa mashine ya GeneXpert na ile ya Uyoka yani X-ray zilizotolewa na Wizara ya Afya katika hospitali hii zimesaidia katika kupima na kupata majibu kwa haraka, jambo ambalo limewezesha wagonjwa kuanzia matibabu kwa wakati unaofaa. Pia kupitia usaidizi wa wanajamii wa kujitolea wameweza kufuatilia wagonjwa wanaopata dawa na kuhakikisha wanakamilisha matibabu hayo.
Wakati tulitoka 33% mahali tulikuwa cure rate. Ikiwa 33% watu walikuwa wanakufa sana, wala wako na TB. So tukaanza kupanda, panda 73, 80, 85, tukapanda, tukapanda.
Baada ya Muroki kumwona daktari, tulifululiza naye hadi nyumbani kwake. Anatueleza kuwa anapaswa kumeza dawa hii na uji, lakini anasema mara nyingi analazimika kumeza na maji. Lakini ana imani kuwa akipimwa baada ya siku 10 atakuwa amepona, kwani anafuata maagizo ya daktari. Peter ni mmoja wa wagonjwa wa kifua kikuu katika eneo bunge hili la Igembe North. Ameweza kufuatilia vilivyo dawa yake ya ugonjwa huo wa kifua kikuu. Changamoto ikisalia hapa ni wale wachache ambao hawajapatikana katika jamii. Emily Chebet, Runinga.